Naam, moja kwa moja basi mwadia wakati tupate kuingia kwenye Pitapita za kwangu. Asubuhi ya leo kabla tuingie kwenye mazungumzo bayana, natumai basi wajiandaa vilivyo, ambapo kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la kule Kericho, eneo la kule Kericho ambapo basi yasemekana kwamba kule Kericho kuna mwanadada mmoja mjini tu, ni Kericho mjini, mwanadada mmoja aliyeajiriwa kutoka katika boma moja mjini humo, ambapo basi aliacha kazi akilia mdosi wake hunyamaza akiwa naye, jambo linalomfanya akose uhondo wa gumzo. Na duru zasema kuwa binti huyo aliajiriwa miezi miwili iliyopita, lakini alikuwa akikataa akikaa na mdosi wake kwa kuwa mrembo aliyemwajiri hana mume wala watoto. Yaani naona mama amemwambia kuja amemwajiri kazi lakini hana mume na hana mtoto. Lakini kile ambacho anashangaa ni kwamba huwa hawaongei, wako tu kwa nyumba, wamenyamaza. Yeye anataka apate uhondo. Kuna wale wakina dada ambao wanajua kutafuta tuma story. Kwa hivyo akienda pale anatafuta tuma story, anapata mwajiri wake ni mdomo amenyamaza, amefyata. Kwa hivyo akaamua kuacha kazi. Sasa wewe uliajiriwa kwenda kuongea ama kufanya kazi? Watu wanatafuta kazi bwana. Wewe. Aya. Anyway, na pia akinyamaza ujue anafikiria, hana mtoto, hana mume. Unafanya kazi gani? Umpikie tu, kwani yeye anafanya kazi gani? Ndio swali anajiuliza. Anyway, kienda mahali be very careful, usijipate pabaya. Lakini pia ujue hukuajiriwa kuongea. Uliajiriwa kama ni kuongea basi ongea, basi ulipwe. Lakini kama si kulipwa, ya kulipwa ni nyingine, fanya hiyo ndio imekuajiri. Anyway, pilipili sio ila, nimeachia hapo. Haya, nikavuka moja kwa moja bila shaka mpaka eneo la kule Mwembe Tayari kule Mombasa, ambapo kisanga kilizuka kwenye stage moja ya matatu hapa wakati makanga mmoja alipocharazwa bakora na mzee aliyekuwa akisubiri matatu kwa kumkosea heshima. Makanga huyo alimwendea mzee na kuanza kumshawishi abiri matatu yake ya kuelekea Tudor, lakini mzee alimwambia alikuwa akienda Kilifi. Kwa hivyo basi, yani umesema pale kwa stage, naambia mimi naenda, siendi Tudor, naenda Kilifi. Jamaa anasema buda, hii ingia hapa, ingia. Hii gari yetu iko sawa, oh bla bla. Akadhani kwamba mzee amekataa tu kununua, kuabiri, anamdanganya. Mzee anamkataza huyu makanga kazidi kuwa kichwa ngumu. Ni kama anamsukuma sukuma, ingia ingia buda. Mzee alimchapa na bakora. Na iwe funzo na kwa wenye tabia kama hiyo. Mtu alienda stage akijua kula anaenda, si kwamba wewe mlazimishie kula anataka aende. Anyway, haya. Niende nikavuka mpaka kule Mathioya kule Murang'a, ambapo inasemekana kwamba pasta mmoja alishangaza wengi katika eneo hili, ambapo ni washirika, alipokataa kata kata kumwombea mzee wa kanisa lake akidai kwamba alikuwa akimpiga vita chini ya maji kanisani. Unaona hii vita ya kanisani, yani mzee anasema kwamba siwezi ombea mzee. Huyu mzee yeye ndiye ananipiga vita hapa kanisani, kwa hivyo simuombei. Pastor alikuwa na haki. Lakini kama ni mtu anakupiga vita, hasa utamuombeaje? Muombe mazuri au muombe mabaya? Sijui. Anyway, ilifanyika wapi? Mathioya kule Murang'a. Nikatoka kule nikavuka milima Mbona, nikasema hapana, Mathioya acha niachane nayo. Nikaenda mpaka kule Banana Embu. Kiambu I mean, kule Banana, eneo la Kiambu, ambapo inasemekana kwa kuna mrembo mmoja kutoka sehemu hii aliyemwacha jamaa kwa madharau miaka 4 iliyopita. Alidondokwa na machozi chali huyo alipooa dada yake mdogo. Wewe umepata na mwanaume kimwanaume hiki, Kwa hivyo akamdharau na akamwacha kimaembe maembe tu, kimalamala tu hivi, akamwacha kimadharau madharau tu hivi. Na baada ya kumwacha akasema haya, bye bye, mimi niko kwa market. Juzi tu alidondokwa na machozi, analia. Kisa na maana huyo mwanaume sijui kama ni kulipiza kisasi, sijui kama ni upendo, sijui, lakini finally aliamua kuoa sister wa yule ambaye alimkataa. Kwa hivyo akasema ujue hujui. Na la ajabu ni kwamba yule aliyeenda kwake hakumuoa. Kwa hivyo akabaki ako pale wazi, ako free, na huyu dadake akapata mume na wakafanikiwa pamoja. Kwa hivyo alipoona akifanya harusi alianza kulia. Mtu kama huyo unaweza mhurumia ama kilio cha kujitakia ama, yani analia kisa na maana. Yule mtu wake anaoa sister yake. Tafakari zaidi. Huenda ni gold unayo leo, lakini huenda ukaidharau kadhani si gold leo, kesho ukajua uzuri wake baada ya kupoteza. Please, may that not be your portion.
Usipoteze chochote, ndio uzuri, ujue uzuri wake, au sio? Haya ndio Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel Victor Mandala, Pitapita za kwangu. Chini ya video hiyo yoyote tu ilapata pale kuna neno subscribe chini yake tu, alafu kuna notification bell hapo kando. Make sure umesubscribe na uclick notification bell. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. God bless you. Wewe ambaye unatizama pale kwenye YouTube, hakikisha kwamba umesubscribe. Kivipi? Hapa chini tu kuna neno subscribe na hapa kando kuna alama ya kengele. Click, na ukiklik itakuletea nini tatu. Click kwa hiyo ambayo iko na ni kakengele, alafu kako na alama za mabano nje kumaanisha kwamba italia. Kwa hivyo Mungu akutende wema na wapenda sana. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na kumbuka kwamba hata unapofanya hivyo basi share ujumbe huu, semezana na marafiki, itakuwa vema zaidi. God bless you. Tunapozidi pale kwa pamoja. Subscribe na yeye.